Bible in the book of Philippians again,
Tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Wafilipi
chapter number 4
sura ile ya 4
and verse 19. Today we are going to focus there.
na mstari wa 19. Leo ndo tutashughulikia mstari.
And the title of my message today,
Na kichwa cha habari cha somo langu kinasema
The Greatest Need in the Kingdom of God.
uhitaji mkubwa katika ufalme wa Mungu.
The greatest need in the kingdom of God.
Uhitaji mkubwa katika ufalme wa Mungu.
So we are going to go through some scriptures.
Tutapitia maandiko.
And I believe by the power of the Holy Ghost that is here,
Ninaamini kabisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye tuko naye hapa,
we are going to understand what God is teaching us.
tutaenda kuelewa kile Mungu anatufundisha.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu mmoja.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu mmoja.
That means in the kingdom of God,
Inamaanisha kwenye ufalme wa Mungu tunahitaji moja.
we have only one need. Only one need.
Tunahitaji kuu moja.
We don't have many needs.
Hatuna mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
We have only one need.
Tunahitaji moja.
We don't have many needs.
Hatuna mahitaji mengi.
This verse that I'm about to read to you,
Mstari huu ambao naenda kusoma sasa unaujua sana.
you know it very well. So let us read and then focus on something there.
Wacha tuusome alafu tuangalie sasa.
It says, and my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Unasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. I know we have been hearing a lot.
Ninajua kwamba tumesikia sana.
We have been hearing a lot about this verse.
Najua kwamba tumesikia sana kuhusu mstari.
And some of us there, we have been praying about this verse to happen in our lives.
Na wengine wetu tumekuwa tukiomba sana mstari huu utokee, utimilizwe ndani ya maisha yetu.
We have been asking God to supply
Tumekuwa tukimwomba Mungu atupatie mahitaji
according to his riches in Christ Jesus.
kulingana na utajiri wake ndani ya Kristo Yesu.
And we have been fasting and praying.
Na tumekuwa tukifunga na kuomba.
We have been going 40 days, 40 night prayers
Tumekuwa tukiomba, tukifunga hata mifungo ya siku 40 usiku na mchana,
just to allow God to supply for our needs.
ili kumruhusu Mungu atujaze mahitaji yetu.
And sometimes we have got less Christians
Na mara nyingine tumekuwa pia na Wakristo wavivu
who thought by just quoting that verse,
ambao walifikiria kwamba kwa kushika kukariri mstari huu
everything will be fine in their lives.
kila kitu kitakuwa sawa kabisa kwenye maisha yao.
So when people are coming to church on Sunday,
Kwa hiyo wakija siku ya Jumapili kanisani,
they are there just to ask God to supply for their needs.
wako pale tayari kwa ajili ya kumwambia Mungu awajalizie mahitaji yao.
But what they miss,
Lakini wanachokosea,
they don't understand the verse.
hawakuelewa mstari huu,
That the verse does not talk about needs.
kwamba mstari hauongelei kuhusu mahitaji,
It talks about need.
unaongelea kuhusu hitaji moja.
And from my English version, it says all your need.
Na kwenye Kiingereza inasema vizuri, kwa sababu inasema hitaji lenu lote.
That means we have all the need.
Inamaanisha tuna mahitaji yote, tuna hitaji letu lote
No, all the need. That is, when it is solved,
ambalo likitimilizwa hilo hitaji,
other needs will be solved.
mahitaji mengine yatatimia.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you following?
Mnanifuata?
Okay. Now it says, my God shall supply all your needs.
Biblia inasema Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji,
All your needs. All your need.
kila unachokihitaji.
Now, it is very important
Ni muhimu sana
to know what is the story behind. Always I teach you that.
kujua alikuwa anaongelea nini nyuma, na kila wakati ninawaambia hivyo.
Before you quote this verse.
Kabla hujachukua mstari na kusema,
You know, it's easy for me to preach this verse
ni rahisi mimi kuja na kuanza kuhubiri huu mstari Vile unavyotaka kusikia.
the way you want to hear. I can come here and say, God is not a liar.
Ninaweza kuja hapa nikasema Mungu sio mwongo kabisa.
He said it.
Amesema, na huo ndio ukweli.
And here is the truth. He will supply. He shall supply.
Atakujaliza mahitaji yako yote.
I don't know what need do you have today, but God is going to supply it.
Sijui unahitaji gani siku ya leo, lakini Mungu anaenda kukujaliza mahitaji yako yote.
I don't know what you came for, but God is going to supply.
Sijui umekuja kwa ajili gani siku ya leo, lakini Mungu anaenda kukujaza.
It's very easy to say so.
Ni rahisi sana kusema hivyo,
And it's very easy to make everybody excited.
na ni rahisi sana kumfanya kila mtu akawa na shauku kubwa, lakini huo sio kweli.
But that is not the truth. That is not what God is saying.
Sio hicho Mungu anachosema,
This is not what Paul is addressing.
na sio hicho Paulo ambacho alikuwa akiwaandikia.
Now I want us to go back from verse 16.
Nataka sasa turudi nyuma kuanzia ule mstari wa 16.
Let us begin from verse 15. That's going to be good.
Tuanzie mstari wa 15.
And then you will know why he said, and my God shall supply all your needs according to the riches in Christ, in the glory of Christ Jesus.
Na utajua kwa nini sasa alisema hivyo kwenye ule mstari wa 19.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready there?
Tuko tayari?
Now it says, now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only. Verse 15.
Mstari wa 15 unasema, nitasoma: nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Do you hear that? So in the act of fact, the Bible is trying to give us the history behind this kind of blessing we hear.
Sasa kwa ufupi ni kwamba Biblia inatuelezea ni nini alikuwa anamaanisha kutokea kwenye mstari wa 19 kutokea huku juu.
Are we getting there? Now he's saying, when we were beginning the gospel,
Alikuwa anasema wakati ameanza Injili hakukuwa na pesa,
there was no money. There was no financial stability.
hakukuwa na mpenyo wa kipesa.
But these people of the Church of Philippians,
Lakini watu hawa kanisa la Wafilipi
they supported the gospel.
walishirikiana na Paulo kwenye Injili.
Are we following?
Je, tunafuatilia sasa?
So let us put it clear this way.
Sasa tuweke bayana hivi.
Number one thing,
Kitu cha kwanza kabisa, Wafilipi
the Philippians, they contributed for the gospel.
walishirikiana na Paulo kwenye Injili, walitoa kwa ajili ya Injili.
They gave for the gospel.
Walitoa kwa ajili ya Injili.
They gave for the gospel.
Walitoa kwa ajili ya Injili.
I want this to come clear in your mind.
Ninataka uelewe hii vizuri kabisa kwenye ufahamu wako.
And it says when the other churches,
Na akasema wakati makanisa mengine
they had no concern,
hawakuwa na ushirika naye,
but these Philippians,
lakini Wafilipi hawa
they gave for the gospel.
walitoa kwa ajili ya Injili.
There's a point number one.
Kuna pointi ya kwanza hapo.
You know, it is easy for Christians to take a verse and go.
Unajua ni rahisi sana kuchukua mstari na kwenda nao
Oh God, you shall supply.
kwamba Mungu utanijaza, utanijaza.
Oh God, supply.
Mungu nijaze, nijaze mahitaji yangu.
Supply for my needs. Rikarababababa.
Unaenda na kuomba, Baba nijaze mahitaji yangu.
Oh, supply. But before you ask for supplying,
Lakini kabla hujaomba kujazwa mahitaji yako,
you have to know what happened before.
lazima ujue kule nyuma ni nini alikuwa kimetokea.
These people, they gave for the gospel.
Watu hawa walitoa kwa ajili ya Injili.
It was always hard when you start.
Ni ngumu siku zote pale unapoanza.
When you start, it is never easy.
Siku zote pale unapoanza jambo ni ngumu.
How many of you have ever started a business?
Wangapi wetu tumeshawahi kuanzisha biashara?
How many of you have ever started going to farms?
Wangapi wetu tumeshawahi hata kuanza kulima?
How many of you started education, maybe a degree, bachelor?
Wangapi wetu hata tulishawahi kuanza kusoma, kwa mfano tukaenda kusoma shahada na masomo mengine,
Or when you started Form 1?
au ulivyoanza form 1
Oh, it is not easy.
haikuwa rahisi, eh?
Do we agree that?
Tunakubaliana haikuwa rahisi.
There are more challenges in the beginning than the end.
Kuna changamoto nyingi sana mwanzoni kuliko mwisho.
I remember when I was in Form 1,
Nakumbuka nilipokuwa kile kidato cha kwanza, mwezi wa kwanza,
the first month, those days we used to write letters.
kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunaandika barua.
So you are writing a letter to your parents.
Ulikuwa unaandikia wazazi wako barua.
To you, my dear parents,
Ulikuwa unaandikia wazazi wangu wapendwa,
who are far off from me.
ambao mko mbali na upeo wa macho yangu.
I cannot see you now, but we are together in the spirit.
Siwezi kuwaona sasa hivi, lakini tuko pamoja ulimwengu wa roho.
This is school, my father.
Shule hii baba yangu,
We are busy like chickens.
tuko na shughuli na kazi kama kuku.
We are making bricks.
Tunafyatua matofali,
We are making firewood.
tunakusanya kuni,
We are cultivating shambas.
tunalima mashamba,
We complain.
tukawa tuna nungunika kabisa.
Why? Because that is not the life we used to live back home.
Kwa nini? Kwa sababu sio maisha ambayo tulikuwa tukiishi nyumbani.
So starting is always difficult.
Kwa hiyo siku zote mwanzo wa jambo ni mgumu sana.
You will complain too much.
Utanungunika sana.
The food we ate, whew, terrible.
Chakula tunachokula yani sio kizuri kabisa.
So when I used to come back,
Kwa hiyo sasa nilipokuwa nikirudi nyumbani,
and so my father could ask me,
baba yangu alikuwa akiniuliza, umekufa?
are you dead? No.
Hapana.
Oh, then the food is good.
Kwa hiyo chakula ni kizuri sana.
Hey, like, what kind of a father is this?
Sasa anasema baba, wa aina gani huyu?
I thought he could say, now we are taking you to another school.
Nifikiri angeniambia, ngoja tukuhamishe tukupeleke shule nyingine.
And he says, as long as you are not dead,
Na akasema, kama hujafa,
that's the school to go.
hiyo ni shule ya kwenda kabisa.
But it was tough at the beginning.
Lakini ilikuwa ngumu pale mwanzoni.
So everybody is aware of how tough it is to start a thing.
Kwa hiyo kila mtu anajua ya kwamba siku zote unapoanza jambo ni ngumu sana.
Do we agree that now?
Tunakubaliana hilo sasa?
So when Paul started preaching the gospel,
Kwa hiyo hata Paulo alipoanza kuhubiri Injili, mambo hayakuwa marahisi.
things were not easy. Things were tough.
Mambo yalikuwa magumu.
So he had to get a support.
Ilikuwa lazima atafute msaada.
Now, other churches, they said, no, we are not able.
Makanisa mengine sasa wakasema hapana,
We are not able to support you, Paul.
hatuko na uwezo wa kukupa msaada.
But for the Philippians,
Lakini kwa Wafilipi
they said, we are going to support you.
wakasema sisi tutashirikiana na wewe kwenye Injili.
So, second,
Kitu cha pili,
we go to verse 16. You'll understand what I'm saying.
mstari wa 16.
For even in Thessalonica, you sent aid once and again for my necessities. Verse 16.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Now you hear the second thing.
Unasikia kitu cha pili sasa anachosema.
The first thing they gave for the gospel.
Cha kwanza walitoa kwa ajili ya Injili.
The second thing, they gave to support the minister of the gospel.
Cha pili walitoa kwa ajili ya kumsaidia Paulo, mahitaji ya Paulo binafsi.
Now you need to be very careful here.
Sasa inabidi uwe makini hapa.
I'm teaching the word of God.
Ninafundisha neno la Mungu.
Don't think like now the pastor, where he's going now,
Usije ukasema sasa pastor kwa anakuelekea huku anataka tumpe msaada yetu.
he wants us to support him. No, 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 no.
Hapana.
I'm not going where you are going. I want you to understand
Siendi huko. Nataka uelewe kanuni.
the principles behind 4:19, chapter 4 and verse 19.
Nataka uelewe kanuni ambayo iko katika hii Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 19.
So the first thing they gave for the gospel,
Cha kwanza walitoa kwa ajili ya Injili.
the second thing they supported the minister of the gospel.
Cha pili walimsaidia Paulo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you getting what I'm trying to say here?
Sijui mnanielewa kile nataka kusema.
Now let us go and see what happened next.
Sasa twende
And verse 17.
mstari wa 17.
Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
What is he trying to say?
Anajaribu kusema nini hapa?
And he will prove. Let us read the verse, the next chapter 2.
Wacha tuendelee tena mbele.
And it says, indeed, verse 18, indeed I have all and abound. I am full, having received from Epaphroditus the thing sent from you, a sweet-smelling aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God.
Mstari wa 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
So what do we learn here?
Tunajifunza nini hapa?
Number one, they gave for the gospel.
Kitu cha kwanza, walitoa kwa ajili ya Injili.
Amen.
Amen.
Number two, they supported the minister of the gospel
Kitu cha pili, walimsaidia Paulo kwenye mahitaji yake.
to the point that Paul could say, I am now having abundance.
Ikafika mpaka mahali Paulo akasema, ninavyo vya kutosha kabisa.
Follow me carefully
Nifuate kwa makini kabisa kabla sijaenda sasa kuhubiri.
before I start preaching. So number one,
Kitu cha kwanza,
they gave for the gospel.
walitoa kwa ajili ya Injili.
This is to tell me,
Hii inaniambia kwamba,
and I'm telling you as well,
na ninapowaambia pia,
God is not going to supply all your needs
Mungu hataweza kwenda kutimiliza mahitaji yako yote
if you are not going to be considerate about the kingdom of God.
kama hautakuwa na nia na shauku kubwa ya kuendeleza kwenye ufalme wa Mungu kwanza.
Many people, they want God to bless them.
Wengi wanapenda Mungu awabariki kwanza.
They want God to give them material things.
Wanapenda Mungu awape vitu vinavyoonekana.
They want God to bless them with big houses.
Wanataka Mungu awape hata nyumba kubwa kabisa,
God to give them big cars
awape magari makubwa,
so they can spend day and night into prayers.
ili waweze kuwa na maombi ya usiku na mchana.
So they come in churches, different churches,
Kwa hiyo wanaenda kanisa moja na kanisa jingine ili waombe,
to pray, to ask God to bless them.
wamwombe Mungu awabariki.
But the truth is, they have nothing of the blessing they are looking for.
Lakini ukweli ni kwamba hawana baraka wanazozitafuta.
Why?
Kwa nini?
Because for you to be blessed,
Ili wewe ubarikiwe,
it matters about the kingdom of God first.
inajalisha kwanza habari ya ufalme wa Mungu kwanza.
That's what Jesus told the disciples
Ndicho kile Yesu aliambia wanafunzi wake
in the book of Matthew chapter 6 and verse 33.
kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 33.
Seek ye first the kingdom of God and its righteousness,
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
and all the rest shall be added unto you.
na hayo yote mtazidishiwa.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
The number one principle of your other blessings you are looking for
Kanuni ya kwanza kabisa ya baraka unazozitafuta
is the kingdom of God.
ni ufalme wa Mungu.
And what is it about the kingdom of God?
Inamaanisha nini ufalme wa Mungu?
When you are desperate, when you are considering the kingdom of God,
Pale ambapo unakuwa na shauku na tamanio kubwa kuhusu ufalme,
that is when you allow the heavens to open for your life.
ndipo pale unaruhusu mbingu zifunguke kwa ajili ya maisha yako.
In other words, the only key to open the gates of heaven
Kwa lugha nyepesi, funguo pekee inaweza kufungua malango ya mbinguni
is when you understand the kingdom of God.
ni pale unapoelewa nini maana ya ufalme wa mbinguni.
That's why even when Jesus was teaching his disciples how to pray,
Na ndio maana hata Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake nini na namna ya kuomba,
he said, when you pray,
na akawaambia, mnapoomba sema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
say like this: Our heavenly Father, hallowed be thy name. Your kingdom come.
ufalme wako uje.
Why? The first thing that is needed is the kingdom of God.
Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza kinachohitajika ni ufalme wa Mungu.
The reason why you are still alive in this world is for the kingdom of God.
Sababu kuu ambayo uko hai mpaka sasa ni ufalme wa Mungu.
The reason why you are coming to this church is because of the kingdom of God.
Sababu unaokuja katika kanisa hili ni ufalme wa Mungu.
The reason why you are not going to the hospital because you have the kingdom of God.
Sababu kwa nini uende hospitali ni kwa sababu una ufalme wa Mungu.
The reason of your life is the kingdom of God.
Sababu ya maisha yako ni ufalme wa Mungu.
So you need to have the kingdom of God.
Unahitaji uwe na ufalme wa Mungu.
When you have the kingdom of God, the Bible says, the rest shall be added unto thee.
Unapokuwa na ufalme wa Mungu, Biblia inasema mengine yatakufuata.
So this is what happened to the Philippians.
Ndio hicho kilichokuwa kinawatokea Wafilipi.
They were different from other churches.
Walikuwa tofauti na makanisa mengine.
While other churches were busy with their only programs,
Wakati makanisa mengine yalipokuwa na mambo yao,
they had no mind of the kingdom of God.
hawakuwa hata na nia ya ufalme wa Mungu.
When Paul wanted to go somewhere and preach,
Alipokuwa Paulo akitaka kwenda mahali na kuhubiri,
they were not supporting him.
walikuwa hawampi msaada.
You know, if you cannot support the gospel of God,
Usipotoa kwa ajili ya Injili,
it tells us that you don't carry the kingdom of God.
inatuambia kwamba haubebi ufalme wa Mungu.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
The only proof that you are carrying the kingdom of God
Kitu pekee kitakachotuonyesha kwamba unabeba ufalme wa Mungu
is when you can take the gospel to everybody.
ni pale ambapo unaweza kupeleka Injili kwa kila mtu.
So this is what happened to the Philippians.
Ndicho hichi kilitokea Wafilipi.
Now, he's telling them,
Sasa alikuwa anawaambia,
after you have blessed the kingdom of God,
mtakapokuwa mmebariki ufalme wa Mungu,
after you have blessed the ministers of the gospel,
mtakapokuwa mmewabariki watumishi wa Mungu,
this is what is going to happen to you.
kitakachoenda kuwatokea ndio hichi:
And my God
na Mungu wangu
shall supply all your need
atawajazeni kila mnachokihitaji
according to the riches.
kwa kadri ya utajiri wake.
Come on, somebody, hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Now the blessing of God
Sasa baraka za Mungu
is a result of the kingdom mindset.
ni matokeo ya kuwa na nia ya ufalme wa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
If you want God to bless you,
Ukitaka Mungu akubariki,
you have to learn how to invest in the kingdom of God.
lazima ujifunze kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu.
If you want God to bless your future,
Ukitaka Mungu abariki hata kule mbele kwako,
think about the kingdom of God.
fikiria kuhusu ufalme wa Mungu.
Don't think about yourself.
Usijifikirie mwenyewe.
This is why now we have so many people.
Na ndiyo maana tuna watu wengi
They are called Christians, but they are not Christians.
wanaitwa Wakristo lakini sio Wakristo.
They are called Christians.
Wanaitwa Wakristo, wanakuja kanisani,
They are coming to churches. They just need help.
wanahitaji msaada,
They need God to touch them.
wanahitaji Mungu awaguse,
Not their spirit,
sio roho zao, sio mioyo yao, lakini miili yao,
not their hearts, but their bodies. Because they are desiring for job.
kwa sababu wanatafuta kazi,
They desire for marriages.
wanatafuta ndoa,
They desire for good business.
wanatafuta biashara nzuri.
Their focus is into material things.
Mtazamo wao uko kwenye vitu,
But this is not what the Bible is teaching us.
lakini Biblia haitufundishi hivyo.
And that's why God is not interested in covering your needs.
Na ndio maana Mungu hataki kutimiliza mahitaji.
God is interested in your need.
Mungu yuko tayari kukutimilizia hitaji lako.
There is only one need that you need,
Kuna hitaji kuu moja ambalo unalihitaji,
and that is the kingdom of God.
na hitaji hilo ni ufalme wa Mungu.
And this is what happened to David.
Na hichi ndicho kilichomtokea Daudi.
And he said in the book of Psalms 23,
Na akasema kwenye Zaburi ya 23,
23, the Lord is my shepherd, I shall want nothing.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu.
Did you hear that?
Umesikia hicho?
Did you hear that?
Umesikia hicho?
Do you want to be in that position?
Unataka kuwa kwenye nafasi hiyo?
Do you want to say the same words?
Unataka kusema hivyo pia kwamba Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu?
That the Lord is my shepherd, I shall want nothing. Do you want to tell your neighbor that the Lord is my shepherd, I shall want nothing?
Unataka kumwambia jirani yako kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu?
Do you want to tell your parents, the Lord is my shepherd, I shall want nothing?
Unataka kuambia wazazi wako kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu?
Do you want to tell your fellow workers,
Unataka kuambia wafanyakazi wenzio kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu?
the Lord is my shepherd, I shall want nothing? Do you want to tell the world when there is crisis everywhere?
Je, unataka kuambia dunia ambako kuna majanga kila mahali?
Do you want to tell them, the Lord is my shepherd, I shall want nothing?
Unataka kuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu?
This is the reason. This is the secret.
Sababu kuu ni hii, na siri ni hii.
This is the secret.
Siri ni hii.
You will have to love the kingdom of God.
Lazima upende ufalme wa Mungu.
When the kingdom of God comes in your life, when the life of God comes in your life, when the Spirit of God takes over your life, when the Spirit of God controls your life,
Ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha yako, maisha ya Mungu akija kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu wa Mungu akija kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu akihusika na maisha yako, ninakwambia sio wewe tena utakayekuwa unaishi, bali Kristo ndani yako.
I'm telling you, it's no longer you who lives, but Christ that is in you. Wherever you will be going, you will be able to tell them, the Lord is my shepherd, I shall want nothing, because my focus is not in the things of this world.
Popote utakapokuwa ukienda, utaweza kuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu mtazamo wangu sio kwenye vitu vya dunia hii, lakini mtazamo wangu sio kwenye vitu vinavyoonekana.
My focus is not in the things that are seen. My focus is in the kingdom of God.
Mtazamo wangu uko kwenye ufalme wa Mungu.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Come on, somebody, bless the name of the Lord.
Mtu mmoja tafadhali bariki jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, a long time ago, when I was growing,
Siku za nyuma sana ambapo nilipokuwa nikikua,
people used to take this verse,
watu walikuwa wakichukua mstari huu
and we could have prayed the whole night.
na tungeweza kuomba usiku kucha na kuambia
Father, supply.
Baba tujaze.
How many of you ever seen this verse before?
Wangapi wetu tumeshawahi kuona mstari huu kabla?
Huh?
Tunyoshe mikono.
Even heard of it?
Ambao tumeshawahi kusikia mstari huu kabla, wa Filipi 4 mstari wa 19.
Huh?
Tunyoshe mikono.
Oh, God supply.
Baba tujaze.
Oh, God fill me.
Baba nijaze.
You are rich God.
Baba wewe ni Mungu ambaye ni tajiri.
You are rich God.
Wewe ni Mungu tajiri.
Fill me.
Nijaze.
How many of us have been praying such kind of prayer?
Wangapi wetu tumeshawahi kuomba maombi ya namna hiyo?
I'm telling you, it's true.
Nakwambia ni kweli.
Our God is a richest God.
Mungu wetu ni Mungu tajiri kabisa.
Everything belongs to him.
Kila kitu ni chake.
I agree with you.
Na ninakubaliana na hilo.
But I don't agree with you in one thing.
Lakini sikubaliani na wewe kwenye jambo moja.
What I've learned here in the Bible,
Nilichosoma kwenye Biblia hapa,
this was the prayer of Paul.
maombi haya yalikuwa ni ya Paulo.
It wasn't Philippians' prayer.
Haikuwa maombi ya Wafilipi.
You notice that?
Je, umeona hilo mpaka sasa hivi kwamba maombi haya hayakuwa ya Wafilipi, ila yalikuwa ni maombi ya Paulo?
Are we together?
Tuko pamoja?
This is Paul praying,
Ni Paulo ndo alikuwa akiomba, sio Wafilipi.
not Philippians praying. Wow. That is to tell you,
Inakuambia kwamba
when you support the work of God,
pale ambapo unatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana,
something is going to happen.
kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako.
God will cause those men in the field,
Mungu atawafanya wale walioko shambani,
those ministers,
wale walioko shambani mwa Bwana
to pray for blessing on your life.
wakuombee baraka juu ya maisha yako.
How many believes that I can pray for blessing into your life and you'll be blessed?
Wangapi wanaamini ya kwamba ninaweza kuombea baraka juu ya maisha yao na wakabarikiwa kabisa?
Hallelujah.
Haleluya.
Others, they say, I know, you don't have any blessing. You don't have.
Wengine wanasema Bwana, unaweza kuwa una baraka.
Let me tell you, when you are investing in the Kingdom of God,
Ngoja nikwambie, Ukiwekeza kwenye ufalme wa Mungu
and when you are taking care of those who are in the house of God,
na pale ambako unawajali na kuwatunza wale ambao wanafanya kazi ya Bwana, wale wanaofanya kazi ya Mungu, wale ambao wanakuhubiria,
those ministers, yes, those ministers, those who are preaching to you, because there are times when you are sleeping, we are praying for you.
kwa sababu kuna wakati unalala lakini tunakuombea.
We don't need your money.
Hatuhitaji pesa yako, tunahitaji tu utujali na kututunza.
We need your consideration. Are we together?
Tuko pamoja.
Come on, this is very hard topic now when it comes about money, money thing. I'm not telling you to bring money to me.
Huwa inakuwa changamoto sana tunapozungumza kwa habari ya pesa, kwa sababu unafikiri kwamba nataka mniletee pesa.
After Paul was satisfied,
Pale Paulo alipotosheka
he says now, and my God, I can also pray in the name of my Father.
kwamba ninaweza pia kuomba kwa jina la baba yangu.
So when you approach the presence of God,
Sasa pale unapoenda mbele za Mungu, sema baba yetu.
say, our Father. Don't say my Father.
Usiseme baba yangu, hata mimi niko katika hilo.
I'm also involved. Now be careful here, because many people, they have said differently. Now listen this carefully.
Sasa uwe makini hapa, kwa sababu wengi wamesema tofauti.
When I say our Father,
Ninaposema baba yetu,
it's not me and you.
sio mimi na wewe.
Be careful,
Uwe makini hapo, kwa sababu sijui baba yako ni nani.
because I don't know your father. Hello?
Halo,
Come on, somebody. Are we together?
tuko pamoja jamani?
I don't know your father.
Simjui baba yako.
Now, because I don't know your father, I cannot make him my father too.
Kwa sababu simjui baba yako, siwezi kumfanya baba yako awe baba yangu pia.
So, when I say our Father,
Ninaposema baba yetu,
I mean that I and Jesus,
ninamaanisha kwamba mimi na Yesu,
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
I don't know if you are getting this right. Eh?
Sijui mmenielewa hapo?
Come on, somebody. Do you understand what I'm trying to explain?
Mnaelewa kile ninachojaribu kuelezea hapa?
Because I don't know your father.
Mimi simjui baba yako.
Uh-uh. Mm-mm. And they asked Jesus. They didn't ask Peter.
Na walimuuliza hapa, alikuwa anamuuliza Yesu, hakuwa anamuuliza labda Peter au Paulo.
I think maybe if they could have asked Peter,
Wangemuuliza Petro,
and Peter teaches them, our Father,
angewaambia baba yetu,
maybe something else could happen.
ingekuwa ni kitu kingine kabisa.
They would say, your father, we know. Hey, your father.
Wangesema baba yako Paulo, wewe Petro tunamjua, hatutamfuata baba yako.
We won't follow. We won't follow your father. But now Jesus is teaching them.
Lakini ni Yesu ndio anayewafundisha.
See how he started.
Angalia alivyoanza.
Our Father who is at heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
The only Father
Baba pekee ambaye tunaweza kushirikiana naye.
we can share. Jesus can share with us because he was the only begotten Son
Yesu anaweza kushirikiana pamoja na sisi, kwa sababu yeye pekee ndio mwana pekee
who God sent him.
ambaye Mungu alimtuma.
So he was telling the disciples, like, here I am.
Kwa hiyo alikuwa anawaambia wanafunzi wake, niko hapa,
I am also the Son of the Most High God.
hata mimi ni mwana wa aliye juu.
So when you pray, you guys, because you have accepted me, because you have allowed me to come into your life, when you pray, connect with me.
Kwa hiyo nyie mnapoomba, kwa sababu mmenikubali, kwa sababu mmeniruhusu kuja kwenye maisha yenu, mkiomba jiunganisheni na mimi, sema baba yetu.
Say, our Father. The moment you say our Father, I will see you.
Pale unaposema tu baba yetu, nitawaona,
Because there is nothing my Father will do without my name.
kwa sababu hakuna kitu baba anaweza kufanya bila jina langu.
The Bible says, whatever you ask in my name,
Kwa sababu Biblia inasema chochote mtakachokiomba kwa jina langu, kwa jina la Yesu, baba yangu aliye mbinguni atafanya.
in the name of Jesus, my Father in heaven will do it. So the moment you ask our Father, when you ask our Father, it's like you are telling God, me and Jesus now we are coming.
Kwa hiyo wakati ule unapoomba baba yetu, unaposema baba yetu, ni kama unamwambia Mungu, sasa mimi na Yesu tunakuja.
I don't know if somebody is understanding.
Sijui kama kuna mtu ananielewa jamani.
Oh, me and Jesus, we are coming.
Mimi na Yesu tunakuja.
God our Father.
Baba yetu aliye mbinguni, mimi na Yesu tunakuja.
Me and Jesus, we are coming. In the name of Jesus, your kingdom come.
Kwa jina la Yesu, ufalme wako uje.
The difference with Paul's prayer.
Tofauti na maombi ya Paulo.
Paul doesn't say our Father.
Paulo asemi baba yetu,
He doesn't say our God.
asemi baba yetu, Mungu wetu, Mungu wetu, asemi Mungu wetu.
He says my God.
Anasema Mungu wangu mimi.
Have you seen that verse?
Umeona huo mstari wa 19 ule?
Hello, somebody, have you seen that verse?
Mstari ule wa 19 jamani.
Have you seen?
Mmeona?
It says, and my God,
Anasema na Mungu wangu, Mungu wangu.
my God. Wow. After they have done for the gospel.
Walivyomalizana na Injili.
Remember this time Paul is in the prison.
Kumbuka wakati huu Paulo alikuwa gerezani kule.
He's still in the prison.
Alikuwa bado yuko gerezani.
They are taking food, they are taking clothes, they are taking everything to Paul.
Walikuwa wanampelekea chakula, wanampelekea nguo, wanampelekea vyote alivyokuwa anahitaji.
And they pray with him.
Na walikuwa wanaomba naye.
Father, open the floodgates of heaven.
Wanasema, Baba, fungua malango ya mbinguni.
Let this place be shaken.
Wachia sehemu hii ikatikiswe.
Let your glory come upon yourself.
Na utukufu wako uje.
They feed him.
Na umjaze.
They were feeding him. They gave him food.
Na walikuwa wakimpa chakula.
And when he was satisfied,
Na pale sasa Paulo alipotosheka
and he said, I've received everything from you people.
na akasema, nimepokea kila kitu kutoka kwenu nyie watu.
Let me ask you, who can say it so to you that I have received everything from you?
Ngoja naomba nikuulize, ni nani alishawahi kukuambia kwamba nimepokea kila kitu
Who has ever said to you that way?
kutoka kwako? Ni nani alishawahi kukuambia hivi?
He's mentioning the people. He said, I've received from Epaphroditus.
Hapa alikuwa akiwataja kabisa. Paulo anasema nimepokea kutoka kwa Epafrodito.
Can people say, I've received it from James?
Je, watu wanaweza kusema nimepokea kutoka kwako nani, James?
Can people say, I have received some things from Eric?
Je, watu wanaweza kusema nimepokea vitu kutoka kwako Eric?
I have received things from Eliza.
Wakasema nimepokea vitu kutoka kwako Eliza.
Can they share that testimony?
Je, wanaweza kusema hivyo?
Who can say so?
Nani anaweza kusema hivyo?
But where is the truth about that?
Na ukweli uko wapi kuhusu hilo?
Because we don't know how to give.
Kwa sababu hatujui kutoa.
Let me now put it clear this way.
Wacha niweke bayana hivi.
There is no shortcut of the blessing of God in your life
Hakuna njia fupi kwa ajili ya baraka za Bwana
if you are not going to give.
kama hautaenda kutoa.
Give for the kingdom of God
Utoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu
and help those people in the kingdom of God.
na uwasaidie wale walioko katika wanaofanya kazi shambani mwa Bwana.
When you do that,
Ukifanya hivyo,
God will see you through.
Mungu atakuonekania.
Are we together?
Tuko pamoja?
Do you want to experience the abundance of God's glory?
Je, unataka kuona utele wa Mungu kwenye maisha yako?
Do you want to prove how God is bigger?
Je, unataka kuona jinsi gani Mungu alivyo mkuu sana kwenye maisha yako?
You need to learn how to give in the kingdom of God.
Lazima ujifunze kufanya kazi kwa njia ya kutoa katika Injili.
Do you know how many people are dying without the gospel?
Unajua watu wangapi wanakufa bila Injili?
You may not be a preacher like I do,
Unaweza usiwe mhubiri kama mimi,
but you can be a giver to reach the unreached.
lakini unaweza kutoa na hiyo pesa ikafikia Injili huko mbali kabisa vijijini.
One day you will go into heaven.
Siku moja ukienda mbinguni utasikia,
You will hear this. Well done.
hongera mwanangu, hongera mwanangu,
Well done. You did this for my glory.
ulifanya hivi kwa ajili ya utukufu wa jina langu.
Don't you read that you will hear Jesus telling you, you fed people in the prison, you went to see the orphans, you did this and that.
Haukuona pale Yesu alipokuwa kwenye Biblia akiwaambia, atasema ya kwamba mlienda kuangalia wajane, mliwasaidia wajane, mlienda kuangalia yatima, mlifanya hivi na hivi kwa ajili yangu.
And they will ask him, when did we see you?
Na watamuuliza, ya, tulifanya vyote hivyo lini?
When did we see you?
Tulikufanyia hivyo lini?
And you know what is he going to tell?
Na ataenda kuwaambia.
He's going to tell them
Na ataenda kuwaambia
how much you did for the little ones.
vile mlivyofanya kwa ajili ya wadogo wenu hao.
It seemed to be so little,
Inawezekana inaonekana ni kidogo sana, kidogo kabisa, lakini inajalisha sana kwangu.
so minor, but it matters for me. Now, what is the greatest need?
Sasa hitaji kubwa ni lipi?
that Paul is praying these Philippians should be filled with?
ambao Paulo alikuwa akiombea Wafilipi ili wajazwe nalo?
Do they need money?
Je, wanahitaji pesa?
Talk to me. Do they need money?
Ongea na mimi. Je, wanahitaji pesa?
They have given him.
Wamempa pesa.
Do they need food?
Wanahitaji chakula?
They have been giving him food.
Wamekuwa wakimpa chakula.
Do they need cars? I don't know, but they have been going to the prison. I don't know how they use it. Those days they had no cars, maybe.
Wanahitaji je magari sijui na nini? Maana sasa Paulo hapo kwanza alikuwa gerezani.
What was the need?
Hitaji lilikuwa ni nini?
This is the question I want us to go with today.
Swali hili ndilo swali ambalo nataka kila mmoja wetu aende nalo siku ya leo.
And the Holy Spirit is going to answer back.
Na Roho Mtakatifu ataenda kutupa majibu.
What was the need?
Hitaji lilikuwa ni nini?
What was the need?
Hitaji lilikuwa ni nini?
What was the need?
Hitaji lilikuwa ni nini?
This reminds me
Hii inanikumbusha ya kwamba kilichotokea
of what happened when you read the history of Israelites.
unaposoma historia wa Israeli,
God was trying to show her what was the need.
Mungu alikuwa akijaribu kuonyesha hitaji ni nini.
They went at a point when they cried
Walifika mahali wakalia sana, kwa sababu mbele yao
because ahead of them there was a Red Sea.
kulikuwa
Red Sea.
kulikuwa na bahari ile ya Shamu,
And on the sides there were mountains.
na upande wa pembeni kulikuwa na milima,
And they had no way to go out.
na walikuwa hawana njia kabisa ya kutokea,
But they cried.
na wakalia,
They cried so bad.
wakalia sana.
And God is trying to tell them, what you want now is not the need.
Na Mungu alikuwa akijaribu kuambia kile mnachohitaji sasa hivi sio hitaji lenu,
Because when you are in me,
kwa sababu mkiwa ndani yangu kila kitu kinakuwa sawa.
everything is okay. You don't have to worry about what you are going to eat, about what you are going to dress, about where you are going to go.
Huhitaji tena kuwa na mashaka kwamba utaenda kula nini, utaenda kuvaa nini, pale utaenda wapi.
The only thing you need to know that you are in me.
Kitu pekee unachotakiwa kujua ni kwamba wewe uko ndani yangu.
And God did a miracle.
Na Mungu alifanya muujiza pale,
God opened the sea.
akafungua ile bahari ya Shamu na wakapita.
And they crossed over to the next level. So what was the need?
Hitaji lilikuwa ni nini?
Later on we see them crying.
Na baadaye tena tukaona wanalia, tuna njaa, tunakufa.
Oh, we are hungry. We are dying. Moses,
Musa, fanya jambo.
do something. And God is trying to show them, food is not what you need.
Na Mungu anarudisha tena, huhitaji chakula.
God was showing them, you don't need food.
Mungu alikuwa anawaonyesha huhitaji chakula, huhitaji chakula.
You don't need food. The Lord is my shepherd. Come on.
Na akawa anasema Bwana ndio mchungaji wangu,
I shall not want anything.
sitapungukiwa na kitu.
And you know what happened?
Na unajua kilitokea nini?
Manna came from heaven.
Maana ilishuka kutoka mbinguni.
That was not the need.
Hilo haikuwa hitaji,
That was not what God wanted for them.
sio hicho ambacho Mungu alikuwa anataka kwa ajili yao.
Later on they cried, oh God, oh, we have been eating this manna too much.
Na wakalia tena, Baba, tumekuwa tukila mana sana,
At least you change the diet, man.
tubadilishie basi hata kidogo, tunahitaji nyama.
We need meat. And God said, okay, but this is not what you need.
Mungu akasema sawa, lakini sio hili hitaji lenu mnalohitaji.
Now, what was the need God wanted them to know?
Sasa hitaji ni nini ambalo Mungu alikuwa anataka wapate?
Are you ready to know what was the need?
Je, tuko tayari kusikia hitaji ni nini?
Come on, talk to me. Are you ready to know what was the greatest need?
Tuko tayari mtu mmoja kusikia hitaji ni nini?
And this is the greatest need in the kingdom of God.
Na hili ndilo hitaji kubwa ndani ya ufalme wa Mungu.
From the beginning of the Genesis
Kutoka mwanzo
to Revelation, this is the greatest need.
mpaka Ufunuo. Uhitaji kubwa ni hili.
God wants to dwell in our lives.
Mungu anataka kuishi ndani yetu.
He wants to take over.
Anataka achukue kila kitu.
He wants to control our destiny.
Anataka atuongoze maisha yetu.
He wants to rule over our lives.
Anataka kuongoza kila kitu.
God wants to come in our lives.
Mungu anataka aje kwenye maisha yetu.
He wants us to give everything.
Anataka sisi Kabisa.
He wants us to surrender to him.
Anataka tujiachilie kwake.
He wants us to know him.
Anataka tumjue yeye ni nani.
He wanted the Israelites to know him.
Aliwataka wana wa Israeli wamjue.
Not to know food.
Sio wajue chakula.
Not to know the miracles.
Sio wajue miujiza.
Many people, they want to know miracles.
Wengi wanataka kujua miujiza.
Many people, they want to know food.
Wengi wanataka kujua chakula.
They don't want to know God.
Hawataki kumjua Mungu.
God wanted them to know him.
Mungu alitaka wamjue yeye ni nani.
And this is the greatest need in the kingdom of God.
Na huu ndio uhitaji mkubwa ndani ya
If we want to see the blessing of God in our lives,
ukitaka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako,
we need to know God.
lazima umjue Mungu.
We need to allow God to come in our lives.
Lazima umruhusu Mungu aje kwenye maisha yako.
We need to allow the power of God to take control of our lives.
Lazima uruhusu nguvu za Mungu zichukue hatua kwenye maisha yako.
And this is what happened in the book of Joel.
Na hiki ndicho kilitokea kwenye kitabu cha Yoeli.
In the book of Joel chapter 2 and verse 28.
Yoeli sura ya 2 na mstari ule wa 28.
And God is promising us.
Na ahadi ya Mungu inasema,
God is promising us about the Holy Spirit.
ahadi ya Mungu anatuahidi juu ya Roho Mtakatifu.
It says the days are coming.
Inasema siku zinakuja nitamwaga Roho wangu juu yenu, na kila juu ya mwenye mwili, kila juu ya mtu, kila juu ya mtu nitamwaga Roho wangu.
I will pour out my spirit in every flesh, in every person, in every individual. I will pour out my spirit. Why should I pour out my spirit?
Kwa nini Mungu amimine Roho wake?
Because this time, I don't want them to know material things.
Kwa sababu wakati kama huu sitaki wajue vitu.
This time, I don't want them to know these physical things.
Wakati huu sitaki wajue vya kuonekana.
I want them to know me.
Ninataka wanijue mimi.
When the Holy Spirit comes in them,
Roho Mtakatifu anapokuja ndani yao
they will begin to know me.
watanijua, watanielewa, watafanya.
They will understand me. They will do my command. I will pour out my spirit.
Nitamwaga Roho Mtakatifu juu yenu.
I will pour out my spirit.
Nitamwaga Roho Mtakatifu juu yenu.
I will give out my life.
Nitatoa maisha yangu.
I will give out my life so that everybody will join the kingdom of God,
Nitatoa maisha yangu ili kila mtu aungane kwenye ufalme wa Mungu, anijue binafsi, anijue binafsi.
will know me personally, will know me personally. Come on, somebody. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 And this is what we need right today.
Na ndicho hichi tunahitaji siku ya leo.
And this is what Paul was praying.
Na hichi ndio mcho Paulo alikuwa akiomba.
And he says, and my God shall supply all your need.
Na akawa anasema, na Mungu wangu atawajalizeni.
It is like Paul was saying, my God will fill you with the Holy Spirit according to his riches.
Ni kama vile Paulo alikuwa anasema, Mungu wangu atawajazeni na Roho Mtakatifu kulingana na utajiri wake, sio kidogo.
He's not taking little. He's going